Kuna ujumbe ambao Yammy ameweka kupitia Instagram ya kwake, ujumbe ambao umewashtua mashabiki wengi sana, na ni ujumbe ambao unafanya watu wajiulize kama kweli Yammy yuko sawa ama kuna vitu ambavyo anavipitia katika maisha yake ambavyo anashindwa kufunguka tu bana. Kuna Insta story ambayo ama kuna post ambayo alikuwa ameweka kupitia Instagram ya kwake ambayo nataka ni nukuu moja kwa moja. Yammy akawa ameandika kwamba mashabiki zangu, naombeni mniombee msamaha kwa mamangu na babangu na babangu, mimi ndio tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena, nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea mimi, basi tena nimefika mwisho, siwezi tena, bora nikapumzike, siwezi tena, siwezi tena, wallahi siwezi. Na kuandika official Nandy pia dadangu, naomba nisamee popote niliwahi kukukosea, siwezi. Yes, end of quote bana. Hii ndio message ambayo Yammy alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi wakawa wanahisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakipitia Yammy, kama anataka kufa, yani kwa mujibu wa hizi taarifa ambazo alikuwa ameziandika kwamba anataka yeye kwake yeye anaona ni bora kufa akapumzike kutokana na vitu ambavyo anavipitia. Amesema kwamba yeye ndio tegemeo kwa wazazi wake, lakini ameshindwa kuendelea na majukumu yake. Kuna vitu ambavyo anavipitia vinafanya mpaka amekata tamaa. Sasa kwake yeye anaona ni bora akafe tu, lakini pia ameomba mashabiki wamsamehe kwa haya maamuzi ambayo anataka kuyachukua, na pia akaomba mashabiki pia wamwombee msamaha kwa babake na kwa mamake. Lakini pia kupitia story hapa bana, ama kupitia posti hapa, mama pia kumuomba Nandy msamaha kwa chochote kile ambacho alishawahi kumkosea. Na Yammy sasa hivi ana ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Raha, na amekuwa kwenye mizunguko akifanya mahojiano kupitia vituo tofauti tofauti. Juzi alikuwa pale Wasafi FM na akawa anazungumza mengi kuhusiana na maisha yake sasa hivi, lakini pia masuala mazima yeye kumunfollow Nandy na vitu vingi kama hivyo hapo. Lakini jana pia alikuwepo kwenye kituo cha East Africa TV, akawa anafanya mahojiano ambapo walifanikiwa kukutana na Mbosso kule, ambaye Mbosso pia na mwenyewe pia yupo kwenye mchakato wa kuweza kutangaza EP yake ambayo inajulikana kama Room Number 3. Lakini sasa ujumbe ambao tumeamka nao leo kutoka kwa Yammy ndio kidogo umewashtua mashabiki, wakawa wanajiuliza kuna kitu ambacho Sister Daughter kwa anakipitia ambacho ameshindwa tu labda kukiweka wazi, akaamua kufunguka kupitia hii Instagram yake ya kwake. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wameibuka pale chini kwenye comment section na kusema kwamba anahitaji msaada wa haraka, yani kwa mtu ambaye anaweza kumsaidia basi achangamke kuweza kumuokoa kutokana na situation yote ambayo atakuwa anaipitia sasa hivi. Sasa hamna mtu ambaye anajua nini hasa ambacho anakipitia ambacho kimefanya ama kimepelekea kuandika ujumbe mzito kama huu hapa ambao umewashtua mashabiki. Wewe unahisi kabisa kwamba Yammy atakuwa anapitia nini ambacho ameshindwa kufunguka kupitia hii post, akaamua tu kusema kwamba amechoka, kilichomchosha na nini ambacho kimefanya kinampa msukumo mpaka achukue maamuzi magumu kama hivi hapa. Wako shabiki wa Yammy, nadhani kwamba itakuwa ni vizuri pia kuweka maoni yako pale chini kwenye comment section.